Habari ndugu watazamaji, ni Dr. Saru tena. Nimeamua kufanya episode ama kipindi hichi cha kujibu maswali yale ambayo amekuwa yakiulizwa muda mrefu, ambayo labda nimeweza kuyajibu na mengine labda sijajibu vile kwa ufasaha kwa ndani, kwa sababu ya kuandika maandishi saa ingine unaona kama yanakuwa limited kiasi. Ila kwa leo tutapitia mawili matatu kwa yale ambayo mmekuwa mkiniuliza sana, ili tuweze kujulizana, I mean, kujulishana zaidi ya. Kwa hivyo swali la kwanza ambalo limeulizwa sana kwenye zile video zangu ambazo nimekuwa nikifanya siku za zimepita, je, mtu anaweza kupata ninio maambukizi ya njia ya mkojo kwa kujamiana? Nimejibu mara kadhaa nafikiri, lakini nitarepeat tena. Hauwezi kupata UTI kwa njia ya kujamiana. Kuna UTI na kuna STI. STI ni ile njia, ni magonjwa yale ya kujamiana tuseme. Magonjwa ya ambukizi ya kujamiana kama gonoria, kisonono, mambo kama hayo. Hayo ndio yanapatikanaga kwa njia ya kujamiana, lakini UTI huwa ni bakteria tu za kawaida ambazo unaweza kupata kwa njia zingine kama nilivyosema mbeleni. Usafi sana sana inakuwa issue kubwa kama mtu hujui ku maintain usafi wako. Saa nyingine unaweza kupata tu infection from nowhere. Mara nyingine pia kutumia vyoo vya kushare inaweza kusababisha kupata ugonjwa hilo. So mara nyingi mtu ukiwa mmoja wenu ana ugonjwa huo, ni rahisi tu kama umeambiwa na daktari ni UTI, ukapatiwa tiba yako peke yako inafaa. Sio lazima ati nyote wawili mpatiwe tiba, kwa sababu sio yeye ambaye amekuambukiza ugonjwa huo. Na hope tumeelewana mpaka hapo. Swali lingine ambalo nilipata kuulizwa jana nikaamua leo nilifanyia ni kwamba uvimbe unaopatikana baada ya kidonda kupoa. Kama umewahi kuona kuna watu wengine wakitoboa masikio, baadaye unaona huku nyuma sikio kumefura uvimbe fulani hivi, ama labda alijaribu kutoboa kitovu, unaona hapo kwenye kitovu uvimbe umefura. Mara nyingi inaonekana kwa wale watu ambao wametoboa sana sana, lakini huo uvimbe hutokea wakati wote, wakati wa upasuaji labda wote, ama kidonda kikipoa. Sasa nitajaribu kueleza kwa ufasaha kidogo. Kwa jina la kizungu, huyo uvimbe wa kufura unaonekana baada ya mtu kidonda kupoa unaitwa keloid. Keloid ni kwa sababu ya excess scar tissue growth. Yaani kwenye ile pale kidonda kinapoa, wakati kinajaribu, mwili unajaribu kuponyesha hapo mahali ili kukue sawa, basi inazidisha, yani badala ya kuwa tu ile ya kawaida kiwango kinachofaa, kidonda kimepoa na kumekuwa na scar ndogo, kunakuwa na excess growth ya hiyo scar tissue ambayo inafanya kunakaa na huo uvimbe uvimbe. Inaonekana mara nyingi kwa watu wenye ngozi yetu hii nyeusi. Wazungu pia wanaweza kupatikana nao, lakini sio sana kama sisi. Na pia kitu kingine ambacho kinaweza kufanya kuweka mara nyingi katika hali hiyo ya huo uvimbe, unaweza kuukata, lakini kama nilivyosema ni wakati kidonda kinapopoa kinasababisha hiyo ngozi, I mean hiyo scar tissue ku grow excessively. Sasa ukikata basi unajiweka kwenye risk ya kwamba unaweza kufanya scar formation nyingine ambayo kidude kikatokea, uvimbe ukatokea mkubwa zaidi ya ule ambao ulikuwepo. Kuna dawa fulani fulani hivyo wamekuwa wakitumia, lakini bado hazina ile kupatia confidence ya kwamba kitu hichi kitapungua ama kitapotea. Steroids zimekuwa zikidungwa kwenye uvimbe huo ili kujaribu kupunguza hiyo ukuaji wake, lakini mara nyingi ni kitu tu unaweza kukiwacha, labda kama kiko mahali ambapo unaona kina fanya muonekano wako usiwe mzuri, labda tuseme ulijaribu kutoboa hapa ama ulikatika hapa, alafu sasa umetoka uvimbe hivyo kwa ajili ya kupoa. Ndio inafanya nini? Inafanya labda mtu atake kutolewa. Mara nyingi hii area ya kifua pia ndo inakuwa susceptible mara nyingi sana kutokea hiyo uvimbe. Kama umewahi ona mtu ama wewe mwenyewe ni victim ya kwamba umepatikana na ulikuwa umekatika mahali kwenye kifua alafu unaona kwamba inakuwa hivyo. So nitafanya topic nzima kuhusu keloids muda sio mrefu, hizo siku za usoni, lakini kwa sasa wacha tu niongelee hiyo kwa si kwa kina sana, lakini ile juu juu. Swali la mwisho ambalo ningetaka kuongelea pia ni kwamba vitu vinavyoweza kukuweka kwenye hatari ya kupata mawe kwenye mfuko wa nyongo.
Ama ule inaitwa nini, kibofu cha nyongo. Ina kizungu tunaita bile stones ama gallbladder stones hizo, eh? Gallbladder stones. Sasa mara nyingi kuna formula hivi ndogo ambayo risk factors za hizo inakuwa inasema ni F's, eh? The five F's I think. So kuna female, fat, fair, 40 over 40 na fertile. Sasa ukiwa wewe ni mwanamke, risk factors ambazo zinafanya ukapata haya mawe, of course kuna sababu zingine ambazo zinaweza kama hata utumiaji wa pombe, mambo kama hayo, utumiaji wa chakula kenye mafuta mengi, ama kukosa kuwa na mazoezi, ile mwili kuzembea. Lakini zile risk factors ambazo hata kama wewe labda hufanyi haya ama huna hayo zaidi, ila lakini una inaitwaje, ila wewe ni mwanamke ama uko zaidi ya miaka 40. Kama uko zaidi ya miaka 40 ama uko kwenye hizo 40 zako, tuseme wewe bado uko na hali ya uko katika ule umri wa kuzaa. Ngozi yako ikiwa nyeupe zaidi, sijawahi ukaelewa bado, sijaisomea vizuri kujua kwa nini mtu akiwa na ngozi ambayo ni nyeupe zaidi inamweka katika hatari ya kupata mawe ya mfuko wa nyongo. Na ukiwa mweupe zaidi, ukiwa kwamba wewe ni mwanamke uko na miaka 40 na kuendelea, inakuweka katika hali ya kuweza kuwa katika hatari ya kupata mawe hayo. Ni topic ambayo ningependa kuiongelea kwa kina zaidi, ndio niweze kuonyesha si zile hatari tu ambazo zinakuweka, ila mambo mengi tu unaweza juaje uko nayo, tiba yake nini, eh? Kuna njia mbadala unaweza tumia other than zile za hospitali tu wanazokuambia. Maana kuna watu wengi ambao wametumia hizo njia na wameniambia, "Daktari, hii yangu imenifaa." So kwenye video zinazofuata tutafanya pia hiyo topic. Hizi topic mbili za mwisho ni kwa sababu ni vitu vipya kabisa ambavyo sijawahi kuviongelea, lakini nilipata maswali kuhusu. Kwa hiyo nikaona siwezi tu basi nikafanya hiyo UTI peke yake bila kuongelea haya maswala mengine ambayo nilikuwa nimeulizwa. Ila kama bado kuna maswali mengine watu wako nayo, naomba mweze kuendelea kucomment vile mnavyo comment, au wengine wale wanaonitumia kwenye Facebook niweze kujua ili niweze kuwajibu kulingana na elimu yangu nilionayo. Na hope mmepata elimu nzuri na mmeweza kuburudika. Tukutane wakati mwingine. Love and love, Dr. Saru.